Nakukaribisha tena katika channel hii ya Kiswahili ni Urithi. Kama wewe ni mgeni, ninakukaribisha kusubscribe. Kama wewe ni mwenyeji, yani ni mtu ambaye umekuwa ukinifuatilia tangu siku nyingi, asante sana na usiache, endelea kunifuatilia kwa kutazama video, kuweka like, kuweka comment, lakini pia kuwatumia na watu wengine. Basi leo nina fursa hapa ambayo nimeona ni vizuri niwashirikishe, ni kuhusu kujifunza Kijerumani bure kupitia mtandao. Ninafahamu kuna watu ambao wana ndoto za kusafiri kwenda Ujerumani au nchi ambazo zinazungumza Kijerumani kwa ajili ya masuala ya kazi, masuala ya masomo na mambo mengine, au tu mtu anapenda kujifunza lugha. Kwa hii video ni kwa ajili yako na tafadhali tazame hadi mwisho. Kwa hiyo ili kuingia sehemu ya kujifunza, ukifika katika ukurasa wako kwa mfano wa Google, utaandika DW Kiswahili, na ukishaandika kama hivyo itakuleta kwenye ukurasa ambao unafanana hivi. Utachagua hapa idhaa ya Kiswahili, inakuleta katika ukurasa wao mwanzo ambao ni wa habari na matukio mbalimbali. Sasa cha kufanya, utakwenda chini kabisa, shuka hadi chini. Ukifika hapa chini unaona kuna kuhusu DW, huduma nyingine, huduma na B2B. Utaenda hapa ambapo pameandikwa huduma nyingine na utachagua jifunze Kijerumani. Ukichagua jifunze Kijerumani itakuleta katika ukurasa wao huu maalum kabisa kwa kujifunza Kijerumani. Hapa kuna maelezo ambayo yanakuonyesha kwamba ni ukurasa wa kujifunza bure bila kulipia, na ni sehemu ambayo unaweza kujifunza kuanzia ngazi ya kwanza kabisa ya mtu ambaye hajawahi kujifunza Kijerumani. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wa watu ambao ndio unataka kuanza, unaweza ukaanza na A1, A1, A2. Kama tayari ulishajifunza, unaweza ukaendelea na ngazi za mbele kulingana na mahitaji yako. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi ambaye sifahamu kabisa Kijerumani, unaingia hapa kwenye A1, A2 Basic User, itakuleta kwenye ukurasa mwingine ambao hapa unaona ya kwanza kuna placement test. Kwa mfano, kama tayari unafahamu Kijerumani na unataka kujua labda umefika kwenye kiwango gani, unaweza ukafanya huu mtihani. Kwa hiyo kuna mtihani hapa A1, A2, B1. Sasa turudi nyuma, sisi tunataka kuanza kujifunza. Kwa hiyo utaanza na hii ya kwanza, na uzuri unafundisha kwa kutumia video. Kwa hiyo ukishuka chini unaona na ngazi zingine. Kwa hiyo ya kwanza kabisa kuhusu alfabeti, utachagua hapo. Ukishachagua unaona inaanza, wameziweka kwenye makundi kama unavyoona hapa juu kwenye makundi yao maalum. Na baadaye hapa mwishoni ukimaliza kusoma utafanya mtihani kwa ajili ya kujipima. Sasa tujaribu kufungua katika hii ya kwanza. Ni darasa ambalo linatolewa kupitia video. Kwa hiyo unaona hapa kama hii video ni video fupi kama dakika mbili tu. Na uzuri wanafundisha Kijerumani kwa Kijerumani. Hawafundishi Kijerumani kwa kutumia Kiingereza. Kwa hiyo kwa sababu unajifunza Kijerumani kwa Kijerumani, naamini itakuwa ni nafasi nzuri zaidi ya wewe kuelewa kuliko kwenda ukiwa na tafsiri tafsiri.
Kwa hiyo katika hii video nafikiri wanaeleza namna ya kutamka hizo herufi na wanakupa pia na mifano ya herufi hizo, unaona. Kwa hiyo hapa ni video utaiweka. Kwa bahati mbaya sauti haiwezi kusikika kwa sababu nimechomeka microphone, lakini ukiingia hapa utaweza kujifunza vizuri kabisa. Tuende hapa mbele, unaona. Kwa hiyo unajifunza pia majina ya vitu, kama hapa tunaona ananas, na unaweza ukajifunza pia kwa kusikiliza. Kwa hiyo unaweza ukaisoma vibaya, lakini ukiisikiliza itakusaidia wewe kujifunza zaidi. Jaribu kutoa hapa.
Ananas, Ananas. Stift, Stift.
Kwa hiyo naamini hapo umeshapata mwangaza. Ninaona ni fursa nzuri sana. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ulikuwa unataka kujifunza Kijerumani au tayari ulishaanza kujifunza Kijerumani unataka uendelee kufanya mazoezi, basi unaweza ukaitumia pia hii kama ni njia mojawapo ya kujifunzia. Na ninaamini kabisa kwamba hii njia itakusaidia na itakuletea mafanikio. Basi asanteni sana kwa kutazama na naamini umeipenda hii video. Usisite kuwatumia watu wengine, lakini pia usisite kuweka like yako kama umeipenda hii video, na tutaonana tena katika video ijayo. Kwa heri.